Bwana Yesu asifiwe na kukaribisha katika kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu, na huu ni mwendelezo wa somo letu maalum linalohusiana na bibi harusi wa Yesu Kristo. Bibi harusi wa Yesu Kristo. Ikiwa hukupata sehemu ya kwanza ya uchambuzi wa somo hili, basi ni vizuri ukaupata ili sasa tunapokwenda katika sehemu ya pili tuweze kwenda sambamba. Kwa jina naitwa Mchungaji Dennis Julius Magembe, huduma ya Nuru ya Upendo wa Yesu Kristo. Basi kabla ya kwenda katika sehemu hii ya pili, ni vizuri tupate muhtasari wa kile ambacho tulijifunza katika sehemu ya kwanza. Tukaona Mungu tangu mwanzo amekuwa akiunda au akijenga mahusiano mbalimbali na sisi wanadamu. Na hivyo tukajifunza, tukaona kuna mahusiano ya aina kuu sita ambayo Mungu amekuwa akiyatengeneza na sisi wanadamu. Tukaona mahusiano ya kwanza ni mahusiano yanayofananisha na muumba na kiumbe chake, muumba na kiumbe chake. Tukaona mahusiano ya pili ni mahusiano ambayo aliyatengeneza kama akafananisha na Bwana na mtumwa wake. Sisi tunapomuita Mungu Bwana, inamaanisha kwamba sisi tunajifananisha na watumwa wake. Na mahusiano ya tatu ni mahusiano aliyofananisha na mtu na rafiki yake. Na mahusiano ya nne ni mahusiano aliyofananisha na mtu na ndugu yake. Na mahusiano ya tano ni mahusiano aliyofananisha na mtu na mtoto wake. Haya yote sisi tunaingia na Mungu. Hivyo basi kwa undani wa mahusiano hayo, basi fuatilia sehemu yetu ya kwanza ya somo letu hili la bibi harusi wa Yesu Kristo. Lakini tukaona mahusiano ya mwisho. Mahusiano ya mwisho ni mahusiano kati ya mtu na mpenzi wake, yaani kati ya mke na mume. Na ndio haya Mungu amekuwa au kilele cha mahusiano ambacho Mungu anataka sisi tuingie pamoja naye, kwa sababu ndio mahusiano ambayo tutaendana nayo hata baada ya maisha. Ulishawahi kusikia kitu kinachoitwa karamu ya mwana kondoo? Karamu siku zote inayozungumziwa kibiblia ni sherehe ambayo inazalika kutokana na ndoa. Karamu haizaliki kutokana na urafiki, hapana. Kibiblia inaposema karamu ya harusi ya mwanakondoo ni ndoa ambayo inafungwa. Kwa hiyo Mungu kitu alichokithamini sana ni ndoa. Na ndio maana akasema kwamba mwanaume na mwanamke wanapokutana wanakuwa mwili mmoja. Alafu akasema siri hiyo ni kubwa sana. Maana yake ni kwamba kuna siri kubwa sana Mungu kaiweka sisi tunapokuwa na yeye kitu kimoja. Na ni lazima tuingie katika mahusiano kama hayo kati ya sisi na yeye ili tuweze kumuona Mungu katika utimilifu wote, na pia tuweze kufurahia matunda ya Mungu kutuumba sisi. Mungu kutupendelea, kutufanya sisi kuwa kitu kimoja na yeye katika roho si jambo la kawaida, ni jambo kuu sana, na ni lazima ulifikie, na ni lazima uyafikie hayo mahusiano wewe kama Mkristo. Hivyo basi tunapokwenda katika sehemu ya pili, ni vizuri ukapata msingi wa kufahamu sehemu ya kwanza, ili sasa tunapoenda katika sehemu ya pili tuweze kwenda sambamba. Na tukasema sehemu ya pili tutaona sasa ni kwa namna gani tunaweza kuingia katika mahusiano hayo, na ni njia gani au kanuni ipi tutaifuata ili tuweze sasa kuingia katika mahusiano hayo. Kama tunavyojua, ndoa yoyote au tunapomuona mtu fulani ni mke na mume, tunajua kuna process walifuata kabla ya wao kuwa wanandoa. Haiwezekani mwanaume akaenda barabarani na kumkuta mwanamke alafu akampenda yule mwanamke alafu akasema huyu ni mke wangu kuanzia sasa, watu wote njooni mumuone. Hiyo sio ndoa, huo ni uporaji. Lakini tunajua ndoa huwa ina process au ina hatua za kupitia mpaka mwisho wa siku huyu anaitwa mke wa fulani na huyu anaitwa mume wa fulani. Sasa kanuni hizo au process hiyo ni vizuri tukaifahamu, kwa sababu hiyo ndio inaweza kutupa sisi picha namna gani tunaweza kuwa tumekamilika na hatimaye kuweza kufikia kile kilele cha ndoa yetu ambayo ni karamu ya harusi ya mwanakondoo kule juu mbinguni. Sasa kwa kawaida katika tamaduni mbalimbali duniani ambazo tutaona katika hizo pia Biblia au watu wa kale katika Biblia walizipitia kwamba ndoa siku zote inapitia katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni pale yule mwanaume anapomuona mwanamke anakwenda kumchumbia. Kamuona yule mwanamke kampenda, anakwenda kumchumbia, na huko ndipo anapeleka posa na baadaye mahari. Na akishakubaliwa sasa na akishapokea ridhaa kutoka kwa wazazi, Hatua inayofuata inajulikana kama hatua ya kuunganishwa wale watu wawili, yaani ndo ndoa yenyewe sasa. Yaani yule mwanamke anaunganishwa na yule mwanaume, wanakuwa kitu kimoja sasa, na hiyo ndio inaitwa ndoa. Na hatua tatu inakuwa ni karamu. Watu sasa wanakusanyika kufurahia kupatanishwa kwa wale watu wawili na kuunganishwa na wale watu wawili. Ndio hapo unaona sasa sherehe inaitishwa na watu wanakaa wanakula na kunywa na kufurahia ile ndoa ambayo tayari wameshakwisha kuungana. Sasa jambo kama hili sio la kipagani, lipo pia katika maandiko, katika Biblia Takatifu. Kwa mfano ukisoma ile habari ya Yusufu katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 18, utaona Yusufu alikwenda kumposa Mariam, lakini walikuwa hawajakaribiana kwanza. Na katika process zile za kuposa, maana yake ni kwamba katikati pale alikuwa anaandaa mahari ambayo angeipeleka sasa kwa wazazi wa Mariam. Sasa tuangalie hili jambo la mahari kwa sababu ndio msingi pia wa kufahamu namna gani ndoa inaanza. Je, hili jambo la mahari ni jambo ambalo lilifanyika katika Biblia au enzi za kale au halikufanyika? Tuangalie baadhi ya vifungu katika Biblia ambavyo vitatusaidia kuweza kuelewa jambo hili. Tukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 34 mstari wa 12, tutaona kuna habari ambayo ilikuwa inamhusu mtu mmoja anaitwa Shekemu. Huyu mtu alikwenda katika familia ya Yakobo, akamwona binti wa Yakobo aliitwa Dina, akaenda akazini naye. Alipokwenda kuzini naye alienda kinyume na taratibu zile. Lakini utaona baadaye yule mtu Shekemu ambaye baba yake alikuwa anaitwa Hamori mfalme wa Wahivi, akaenda katika familia ya Yakobo akataka kwamba watoe mahari kwa ajili ya binti yao. Sasa hebu tusome pale tuone hilo jambo lilifanyika au halikufanyika. Mwanzo 34 mstari wa 12. Kumbuka hapa tunaweka msingi wa kujua mambo kwa sababu atatusaidia mbeleni. Tutajua ni kwa sababu gani mahari ni muhimu. Mwanzo 34 mstari wa 12 inasema, hawa sasa ni baada ya kwenda kwa Yakobo kutaka kutoa mahari sasa. Anasema mjapoongeza sana mahari na zawadi, nitatoa kadiri ya mtakavyoniambia, lakini mnipe huyu msichana awe mke wangu. Umeona Shekemu anasema hata akiongezewa mahari ikawa nyingi, maana walikuwa ni matajiri. Wangeambiwa leta mangamia mangapi, wangeweza kuleta. Kwa hiyo unaona kwamba tangu kipindi cha kina Yakobo mahari ilijulikana na ilikuwa inatolewa. Lakini unaweza kusema hao walikuwa ni wapagani. Vipi kwa taratibu za Wayahudi? Mungu aliwapa pia sheria ya kutoa mahari kwa ile sheria ambayo Mungu alimpa Musa. Sasa fungua kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wa 16. Nifungue pale kitabu cha Kutoka sura ile 22 mstari ule wa 16, utaona sheria Mungu anawapa wana wa Israeli. Kutoka 22 mstari ule wa 16 na ule wa 17, hapa Musa anasema mtu akimshawishi mwanawali aliyeposwa na mume na kulala naye, lazima atatoa mahari kwa ajili yake ili awe mkewe. Umeona hapo? Ni lazima atoe mahari kwa ajili ya yule ambaye ameenda kuzini naye kinyume na yule aliyemposa. Anasema kwa ajili ili awe mkewe, kwa sababu ilikuwa kwamba ukishaenda ukakutana na mwanamke ambaye ameposwa, basi yule mtu ambaye alimposa amchukui tena kwa mke wake. Kwa hiyo ulienda kuzini naye itabidi utoe mahari kwa ajili yake. Umeona? Lakini anasema ikiwa baba yake huyo mwanawali akataa kabisa kumpa, atalipa fedha kama hesabu ya mahari ya mwanawali ilivyo. Ikiwa sasa baba yake atakuwa hataki yule binti yake achukuliwe na huyo mtu aliyekwenda kumbaka, basi atatoa fedha kiwango kile kile ambacho yule aliyemposa angepaswa atoe. Kwa hiyo unaona mahari ni jambo ambalo lilikuwepo. Ukisoma tena kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 18 mstari ule 25, utasoma kwa muda wako Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 25, utamwona Sauli, mfalme Sauli alitaka kumpa Daudi mtoto wake Mikali, na utaona mfalme Sauli alimwambia, mimi sihitaji mahari yote kutoka kwako, lakini mahari yangu ikaniletee govi 100 za Wafilisti. Na Sauli alifanya vile ili kutaka kujaribu kumuua Daudi katikati ya vita vya Wafilisti. Lakini utaona Daudi alikwenda kumletea zile govi. Lakini kumbe umeona hapo kwamba mahari ilikuwepo na ilikuwa ni fidia kwa ajili ya yule binti ambaye unakwenda kumchukua. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hata katika maandiko hilo jambo lipo.
Lakini sasa baada ya hapo kinachofuata, akishatoa mahari, wazazi wakiridhia, baadaye sasa wanamchukua yule binti na yule kijana wanaunganishwa, au anapewa rasmi yule kijana. Katika Biblia ilikuwa sasa yule kijana anakabidhiwa rasmi yule binti. Hiyo ndio inaitwa sasa ndoa, anajulikana mke rasmi halali wa huyu mtu. Sasa baada ya hicho kipindi ni kwamba yule kijana huwa anaondoka nyumbani kwa wazazi wake, alafu wazazi wake wanaenda kuandaa karamu. Hiyo karamu baadaye anakuja kumchukua binti, wanakwenda katika karamu ambayo imeandaliwa na wazazi wake, alafu huko ndo anakuwa kwake daima milele. Ndio maana utaona kipindi kile Samson alikwenda kule Timna akamwona binti wa Kifilisti, akaenda akampenda, akapeleka vile ambavyo aliambiwa vipeleke, lakini baadaye akaondoka. Alipokuwa analeta ile karamu, alikatisha ile karamu akaondoka. Baadaye alirudi muda mrefu kuja kumchukua binti wake au mke wake, akakuta ameshaharibu. Maana yake ni kwamba siku zote kidesturi kwa Wayahudi ilikuwa ni kwamba akishakabidhiwa mzazi anakwenda kuandaa karamu na kijana wake, baada ya kuja kumchukua mwanamke waende katika sherehe. Kwa hiyo hizo ni hatua tatu. Sasa tunaporudi sasa katika sisi wa Kristo, je, na sisi tunawezaje kuingia katika ndoa hii na Bwana wetu Yesu Kristo, na ni nini tunapaswa tufanye ili tuweze kuingia katika ndoa, lakini pia tuweze kuhudhuria katika karamu yake, kwa sababu si wote ambao wataingia kwenye ndoa wataweza kufika katika karamu ya mwanakondoo. Tutaona hapo mbeleni ni kwa namna gani tunapaswa tuishi au tuenende. Sasa Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu alituona sisi tukiwa katika dhambi, na yeye akiwa kule juu mbinguni akatupenda. Alipotupenda ikambidi aache enzi na mamlaka na nguvu na ukuu kule juu mbinguni aje duniani. Alipokuja duniani ni lengo la sisi kuja kutuchukua sisi na kutufanya kuwa kama wake zake, au kanisa kulifanya kuwa mke wake. Sasa alipokuja, kwa kawaida ametuchumbia sasa. Ni kama vile ametuchumbia, lakini sasa hawezi kuja pasipo gharama yote ya kutugharimikia sisi. Ndio hapo unaona sasa ilimbidi Yesu aende msalabani, afe, atoe uhai wake, amwage damu yake ili kutupa sisi ule ukombozi. Maana yake kwamba kutununua sisi kutoka katika mikono ya shetani, kwa sababu sisi tulikuwa ni kama wake wa ibilisi, tunamtumikia shetani. Lakini Yesu akaja akatukomboa sisi, akatununua kwa gharama ya mauti yake. Kwa akatoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Unaweza kuona ni upendo wa namna gani jinsi ulivyo. Ndio maana nasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila muamini asipotee bali awe na uzima milele. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mahari ya Yesu Kristo kwetu sisi. Alituona akaja, akakaa kwetu kututafuta, kututoa tulipokuwa katika dhambi sisi watu wa mataifa. Baadaye akatuingiza katika pendo lake. Sasa kwa namna kama hiyo sasa amekufa. Hatua inayofuata ni nini? Tunajua mtu akishachumbiwa, akishatoa mahari, kinachofuata ni ndoa, mapatano sasa, makubaliano. Binti anaambiwa sasa kuna kijana huyo hapa. Mnaenda kuwa kitu kimoja, mnaenda kuishi pamoja, anaenda kuwa mume wako, unakubali au unakataa? Hiyo ni hatua ambayo binti anapaswa afanye maamuzi. Kama akikataa, mahari inarudishwa. Kama akikubali, basi wanaingia katika sasa ndoa, mke na mume. Sasa hii ndo hatua ambayo mimi na wewe tunaipitia sasa hivi, kwamba Yesu amekufa na anataka sisi tuwe bibi harusi wake. Tunachopaswa ni kitu kimoja, kukubali. Na ndio hapo tunakubali msamaha wa dhambi ambao alitupa sisi kwa kupitia mauti yake. Kwa hiyo unapomkubali Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe tayari ni mke wa Yesu Kristo. Lakini sasa hilo peke yake halitoshi. Ndio tunaenda sasa katika hatua ambayo inaitwa karamu. Na hii hatua ya karamu huwa inachukua muda kwa desturi za Wayahudi. Kile kijana akishakubaliwa, akishakubaliwa katika familia ya mwanamke, huwa anaondoka anaenda kwa baba yake kuandaa mazingira ili kuja kumchukua mke wake kwenda kufurahi. Na hiyo inaweza ikachukua muda. Tumechukua mfano wa Samson. Alipoondoka karudi akakuta mke wake tayari kashapoa mtu mwingine, akakasirika akaenda kufanya mambo mengine ya ajabu. Na ndio hapo sasa watu wengi sisi kama Kristo, hiyo hatua tunapofikia ndio hapo sasa tunaenda kubadilika na kukengeuka. Mtu yote anayemwamini Yesu Kristo tayari huyo ni mke wa Yesu Kristo. Lakini sio anayestahili kuingia katika karamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kipindi kinapita hapo katikati, na katika kipindi hicho lazima huyu mwanamke ajue ni nini anapaswa afanye. Kama akienda kujichafua katika uzinzi, Hilo ni jambo lingine. Ndio maana hapa ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 32, Yesu anasema mtu hata mwacha mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati. Maana ni kwamba huyu tayari kashakuwa mke, lakini akienda kufanya uasherati yule mwanaume yuko free kumwacha. Kwa sasa hapa ndipo ambapo Wakristo wengi tunashindwa tunakosa shabaha, kwa sababu tunadhani tukishaokoka tu ndo basi tutaenda mbinguni kwenye karamu ya mwana kondoo. Ndugu yangu, kule mbinguni kwenye karamu ya mwana kondoo hauendi isipokuwa umeweza kuvumilia hicho kipindi kati ya ndoa na kufikia kipindi ambacho bwana harusi anakuja kuchukua kupeleka kwenye karamu yake ambapo kaandaa yeye na baba yake. Na hapa sasa kuna mambo mawili makuu ambayo tunapaswa tuyafanye. Na leo tutatazama jambo moja tu mojawapo, alafu darasa linalofuata tutatazama hilo jambo la pili. Mambo hayo makuu mawili, la kwanza ni jambo ambalo linaitwa vazi la bibi harusi ambalo unapaswa ulivae, na la pili ni taa. Tutaenda kuona haya mambo mawili unapaswa utembee nayo kwa namna gani. Ni muhimu sana, vazi na taa, vazi na taa. Sasa ukisoma mfano kile kitabu cha Luka sura 12. Fungua kitabu cha Luka sura 12 mstari ule wa 35. Luka sura 12 mstari ule wa 35. Luka sura 12 mstari ule wa 35. Angalia Yesu anasema viuno vyenu na viwe vimefungwa. Maana yake ni kwamba viuno vimefungwa, maana umevaa vazi ambalo umefunga mkanda kiunoni. Hilo vazi lazima liwe limefungwa. Ni vazi hilo. Lakini anasema pia na taa zenu ziwe zinawaka. Kasema mambo mawili. Lakini anamaliza kusema nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Umeona? Iweni kama watu wanaomngojea bwana wao. Sasa Wakristo wengi hawai kama watu wanaomngojea bwana wao kwa kukamilisha vitu viwili, vazi ambalo limefungwa, lakini pia na taa. Hivyo vitu viwili ni muhimu sana. Sasa leo tutaona eneo moja la vazi, alafu darasa linalofuata tutaona taa, alafu tutaendelea kufahamu zaidi ni nini tunapaswa tuendelee kukitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuhusiana na vazi, Yesu alitoa fundisho moja katika ile kitabu cha Mathayo sura ile 22. Fungua kitabu cha Mathayo sura ile 22. Huu ni mfano wa Yesu ambao alitoa kuhusiana na jambo linaloitwa vazi. Mathayo sura ile 22 tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Sasa sikiliza kwa makini mfano huu, sasa uone ni namna gani hilo vazi tunapaswa tuendane nalo. Mathayo sura 22 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 14. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Umeona? Yaani Mungu anamfanyia Yesu Kristo harusi. Anasema akatuma watumwa wake wawaite wale walikuwa kuja harusini. Watu wakaitwa, wakaalikwa. Nao wakakataa kuja. Fikiria mfalme anaandaa karamu alafu mtu anakataa. Rais anaandaa sherehe alafu mtu anakataa. Huo ni utovu wa nidhamu hali ya juu. Lakini anasema mstari wa 4, akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Angalia sasa hawa watu wengine walioalikwa sasa. Anasema lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Umeona hapa Mungu alikuwa anafananisha Israeli kwanza, ambapo walitumwa manabii lakini wakawa wanaua manabii. Umeona? Kwa hiyo Mungu akakasirishwa na Wayahudi. Mstari wa 6 anasema nao waliosalia wakawakamata watumwa wake wakawatenda jeuri na kuwaua. Mstari wa 7, basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Mstari wa 8, kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Angalia mstari wa 9, basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muonao waiteni harusini. Yaani sasa wanaenda kuitwa watu ambao hawakustahili. Watu ambao hawakustahili hapa ni mimi na wewe, watu wa mataifa ambao tulikuwa tumjuagi Mungu huko, tulikuwa ni wapagani, tunaabudu miti, vijiti, mawe, kila kitu. Watumwa wale wote, watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Umeona, harusi ikajaa wageni. Umeona, watu wakajaa katika harusi.
Lakini anasema lakini alipoingia yule mfalme, angalia sasa kitu kilichotokea baada hapo. Wale wamealikwa, wameshurutishwa. Na kusema kwenye Injili nyingine ya Luka inasema walishurutishwa, tena walilazimishwa kuingia. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Umeona hapo? Alimuona mtu ambaye hakuvaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Hem, tafakari habari. Hawa walishurutishwa kuingia, lakini tena wanachukuliwa wanaenda kutupwa nje kwa sababu hana vazi la harusi. Kumbe kulikuwa kuna process wa wao kuitwa kuingia, lakini pia kulikuwa kuna vigezo vya wenyewe kukaa katika ile harusi. Jamani, mmeona hapa nimeandaa kuku, ng'ombe, mbuzi, mavyakula kila namna, pilau. Sasa ili kukaa hapa kuna mavazi tu yale, vaeni ili mkae hapa mnisubirie mimi nitakapokuja katika hii karamu yangu muweze kufurahia. Kwa hiyo akawepo asilimia 99 wakakubali. Tuseme 99 wakakubali, wakavaa lile vazi la harusi. Lakini mmoja akakaidi akasema, mimi sivai, nimeshaalikwa inatosha, mimi ni wa huku. Ni nini tena ninachokisubiri hapa? Ni nini tena ninahitajika kukifanya? Kati tayari nimeshaingia kwenye karamu. Lakini baadaye alipokuja mwenye karamu akamkuta yuko tofauti. Wenzake wamevaa vazi la harusi, yeye kavaa vazi lingine. Yeye kavaa kaptura. Yeye kavaa vitu vya ajabu ajabu. Akatolewa nje. Anasema ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Alafu anamalizia, walioitwa ni wengi lakini wateule ni wachache. Kwa kuna siri kubwa sana katika eneo hili kwamba yule alibakisha hatua moja tu ya vazi. Angekuwa na ile vazi angestahili kuile ile karamu ya mwanakondoo, lakini hakuwa na ile vazi la harusi. Na ile vazi la harusi siku zote ni vazi la bibi harusi, na vazi la bibi harusi siku zote linakuwa ni jeupe. Ndio maana unaona ndoa nyingi bibi harusi lazima avishwe vazi jeupe, linafunua jambo. Na watu kale walikuwa wanavishwa mavazi meupe bibi harusi, kufunua nini? Kufunua kwamba yeye lazima awe ni mweupe. Bwana asifiwe sana. Ndio sasa tukirudi katika kile kitabu cha Ufunuo sura 19 mstari wa 8. Sasa tuone hili vazi ni nini? Ufunuo 19 mstari ule wa 8. Ufunuo 19 mstari ule wa 8. Angalia sasa neno la Mungu linasema kuhusiana na vazi. Anasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Lakini angalia ule mstari wa 8 pale sasa juu yake anasema, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Alafu muona hapo ndo anaendelea kusema sasa, heri aliyealikwa katika karamu harusi ya mwanakondoo. Kwa kumbe mavazi au kitani ndo mavazi sasa. Anasema meupe, anasema ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa vazi lolote ambalo alisoma kwenye Biblia linawakilisha matendo ya haki ya mtu wa Mungu. Kwa hiyo kama ni mtakatifu, kumbuka matendo yako yanachangia sana wewe kuhudhuria ile karamu ya mwanakondoo. Hupaswi kuishi kama mtu ambaye hajaolewa. Siku zote mwanamke aliyeolewa kuna zile tabia na zile desturi na zile tamaduni ambazo alikuwa nazo huko nyuma anaziacha. Alikuwa ameshazoea kuzungumza zungumza na wanaume wa kila namna. Akishaingia kwenye ndoa tayari ni mke wa mtu. Hawezi kukaa na kuzungumza zungumza tu na kila mwanaume tu na kupiga story. Anakuwa na mipaka, hata kuvaa kwake kunabadilika, kuzungumza kwake kunabadilika. Anajiandaa kuwa kama mke, mama au mtu ambaye anaistahi familia yake. Focus inatoka kutoka katika wanaume inaenda kwa mume wake. Kwa hiyo sasa na sisi tunaposema tumeokoka, kuokoka tu, kusamehewa dhambi haitoshi wewe kufanya kuhudhuria karamu ya mwanakondoo. Watu wengi watakosa. Unaweza kuokolewa kweli, lakini usiende mbinguni. Hilo jambo lifahamu. Sio kila mtu ataenda katika karamu ya mwanakondoo, sio kila Mkristo. Bwana asifiwe sana. Kwa kitu kinachotokea hapa ni nini? Kitu kinachotokea hapa ni kwamba unapaswa uanze kuhakikisha matendo yako yanabadilika. Unaenda sawa sawa na Kristo anavyotaka. Na hicho ndio kinachoitwa sasa ubikira wa yule mwanawale au yule bibi harusi, ubikira wake uko hapo. Umeona? Kwa hiyo unapaswa uendelee kuwa bikira mpaka bwana wako atakapokuja kukuchukua. Ukiupoteza ule ubikira, Tayari unakosa, unadoa. Ukiwa na vazi lingine unakosa, unadoa. Ndio maana kwa nini utakatifu ni muhimu sana, kuenenda katika maisha ya utakatifu. Maisha ya kale lazima uweke kando. Yaani ukishakubali kumfuata Yesu unajitwika msalaba wako unamfuata. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wewe na ulimwengu ni vitu vile tofauti. Sio unakuwa Mkristo mguu mmoja ndani mwingine nje. Unakuwa Mkristo leo huko hivi, kesho huko vile. Ndugu yangu, katika karamu ya Yesu Kristo itakayofanyika mbinguni baada ya unyakuo, wewe utaenda popote. Unyakuo ukipita hapa, wawili wakitwaliwa, mmoja akitwaliwa, mmoja akiachwa, unaweza ukaachwa wewe mwenzako akaenda mbinguni. Lakini kinachotofautisha nini ni nini? Ni vazi. Je, vazi lako ni vazi jeupe? Je, una vazi la harusi au una vazi la mtaani au una vazi la kule unakokuzoea? Kama una mavazi yale yale ambayo ulikuwa nao kwenye dhambi, afu unakuja nao kwa Yesu, alafu unatazamia uende mbinguni, sahau hilo jambo. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana kulifahamu katika hichi kipindi ambacho tunamngojea Bwana kutunyakua na kutupeleka mbinguni. Usiishi tu hai, usiseme nimeokoka imetosha. Usiseme mimi tayari nimepokea msamaha dhambi inatosha. Je, unaishije sasa hivi? Je, unautunza ubikira wako? Je, unaendelea na usafi? Je, unaendelea na utakatifu? Yesu akija ghafla amekukuta una vazi umelifunga? Kama una hilo vazi la utakatifu, ndugu yangu, mbinguni uende. Kwa jitahidi sana maisha yako, geuka, muangalie Yesu, angalia mbinguni. Iweni kama watu wanaomngojea Bwana. Maandiko yanasema tuwe kama watu wanaomngojea Bwana. Usiwe kama mtu ambaye yupo yupo tu. Hata ukiulizwa habari za mbinguni wewe hujui, unachokiwaza ni vitu vya duniani tu. Usifikirie hivyo. Kwa ndugu yangu, hilo ni jambo la msingi sana. Hii ni sehemu ya kwanza ya darasa hili, na tutaona sehemu ya pili ya taa ambayo ni lazima uwe nayo umeishika mkononi. Na tutaona hiyo taa inawakilisha nini na kwa nini iwe taa na ni kwa nini isiwe kitu kingine chochote. Ni muhimu sana. Tumesema jambo la kwanza ni lazima uwe na vazi ambalo ni la harusi, la bibi harusi, lakini jambo la pili ni taa. Basi mpaka hapo tumefikia mwisho wa darasa sehemu ya kwanza. Tutaenda katika sehemu ya pili, tutaenda katika sehemu ya tatu, na Mungu akubariki sana. Usikose mwendelezo huu unakuja hivi karibuni. Bwana akubariki sana. Shalom.